Mheshimiwa Spika, ninakushukuru. Nimesimama kwa kanuni ya namba 54 kuomba bunge lako tukufu liahirishwe kwa muda tujadili hoja ya dharura. Mheshimiwa Spika, ni kuhusiana na swala zima la tembo kuvamia kwenye makazi ya watu na kusababisha maafa. Mheshimiwa Spika, swala hili tunaona linazidi kukithiri na kuathiri na kuchukua uhai wa watu. Leo hii Mheshimiwa Spika, tutamzika babu yetu mwenye miaka 51, mwenye miaka 71 kule Mbarali Igava, aliyekanyagwa na tembo baada ya kushindwa kujiokoa. Na Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia humu ndani pia maeneo mengi mbalimbali. Ukienda Lindi, Liwale wana shida hiyo. Ukienda Mara kule Bunda kote shida ni hiyo Mheshimiwa Spika. Ukienda Nachingwea, ukienda Manyoni, kote ni shida ya tembo kuvamia maeneo ya watu. Wanaharibu mazao, wanaharibu mali za watu na wanachukua uhai wa watu. Jambo hili Mheshimiwa Spika linatusikitisha, linahuzunisha. Hawa watu wako kwenye vile vijiji kwa mujibu wa sheria, kama ambavyo wananchi wakiingia hifadhini wanafukuzwa na hatua kali zinachukuliwa. Tunaomba natoa hoja ili tujadili na sisi tuweze kujadili kuishauri serikali ili wananchi waweze kutetewa kwenye hili. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Bunge, amesimama Mheshimiwa Bahati Ndingo akitupeleka kwenye kanuni yetu ya 54 kwamba tuahirishe shughuli ambayo iko mbele yetu ili tuweze kujadili jambo ambalo amelisema ni la dharura. Ameeleza maelezo marefu hapo na sikusudii kuyarejea, lakini masharti ya matumizi ya kanuni ya 54 yako kwenye kanuni ya 55. Ni kweli jambo alilolizungumzia lina athari kwa jamii yetu, lakini ni jambo ambalo sio kwamba ndio limetokea sasa, limekuwa likitokea kwa vipindi mbalimbali na waheshimiwa wabunge wamekuwa wakilieleza hilo jambo. Kwa hiyo sio kwamba ni dharura kwamba limetokea linahitaji pengine maamuzi au jambo ama hatua za dharura. Kwa nini? Kanuni yetu ya 55 inaweka utaratibu pale yale mambo ambayo yanaweza kushughulikiwa na upande wa serikali, tukiagiza basi serikali itafanya hivyo. Ni yale mambo ambayo tunakuwa inabidi bunge liamue ili serikali ijue nini cha kufanya. Lakini kwenye jambo hili limekuwa likijitokeza na serikali inafahamu nini cha kufanya. Cha kufanya kwa sasa, kwa sababu hizi changamoto zimeendelea kujitokeza hapa na pale, na serikali huwa mnaulizwa maswali hapa, wakati mwingine maswali ya msingi, wakati mwingine maswali ya nyongeza, na huwa mnatoa ushauri mbalimbali kwa waheshimiwa wabunge kwamba wakaongee na wananchi wapande mazao haya, ama wakati mwingine wafanye hili na lile. Nafikiri serikali ilichukulia jambo hili kwa uzito kwa sababu maisha ya watu sasa, maana hapa imetolewa mifano ya watu maeneo mbalimbali. Hata kama ingekuwa ni mtu mmoja amefariki kwa athari hizo, bado serikali lazima ichukue hatua, hata kwa roho moja ambayo inapotea. Katika mazingira haya ambayo jambo hili huwa linajitokeza mara kwa mara, nadhani ni wakati mwafaka sasa wa serikali kuchukua hatua maalumu na mahususi ya kushughulikia jambo hili ili wananchi ama binadamu wasipate athari kwa wale tembo wanaohifadhiwa. Sasa kwa kusema hayo, naamini kwamba mtachukua zile hatua ambazo huwa mnawatuma wabunge wakaongea na wananchi. Kama kuna maeneo ambayo wananchi wanapaswa kupanda pengine aina fulani ya mimea ili tembo wasiende, basi nendeni huko nyinyi kama serikali, mnao viongozi, mpaka mtendaji wa kijiji ni wa serikali. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo gumu sana. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa elimu, Wizara ya Mali Asili na Utalii mnaweza kulifanya hivyo. Na kwa yale maeneo ambayo inaonekana tembo ni wengi na wanavamia kwa asilimia, yani kwa maana ya kwamba kwa makundi kule, sasa nendeni mkachukue hatua maalum ili lisirejee tena hapa bungeni kwamba kuna mtu ameuawa, kuna mtu amefanywa hivi na mambo kama hayo. Kwa hiyo naamini hili liko ndani ya uwezo wenu, ndio maana nimetumia hii kanuni ya 55. Lakini litakaporejea tena hapa tutaamini mnahitaji msaada wa bunge, kwa hivyo bunge litapewa nafasi ya kujadili kwa wakati huu.